Gwajima anaweza akatuongoza vizuri kama vile tunavyohitaji sisi, kwa sababu ni miaka mingi tumeshateseka sana na mwanamke. Sababu mwanamke ukimpa pesa anatafuta mwanamume wa kula naye hela, lakini Gwajima atafanya kazi kwa sababu baba aliye huko juu anataka kazi, hataki kufanya magazeti ya biashara. Na sasa hivi tunauza magazeti ya kweli. Ukiuliza Magufuli amefanya nini, tunasema ametengeneza miundombinu, ametutengenezea mambo mazuri, wamama mikopo pia wanapata, watoto wetu wanasoma shule bure. Kwa kweli Magufuli amefanya kitu kizuri, lakini kuungana na Gwajima pia atafanya makubwa zaidi ya hayo ambayo tunayategemea sasa hivi, kwamba Magufuli kafanya hivi, lakini kupitia na Gwajima pia anaweza akafanya vizuri zaidi, kutokana na baba hataki rushwa. Ninachomzungumzia Halima angepumzika, kwa sababu kila safari huwa ina mwisho. Ukishapanda gari ukiona sasa hapa nimefika, unatakiwa ufanye nini? Ushuke kwamba mimi nimefika sasa. Halima Mdee hatujamuuliza bado kwamba mfuko wa jimbo ameufanyia nini. Wananchi hilo bado hawajamuuliza. Tuna mashimo madogo madogo ambayo yeye anaweza kuyamaliza hata kwa mshahara wake, lakini hakuweza kufanya hivyo. Lakini yeye anachosimama jukwaani ni kupinga vile vilivyofanywa. Sasa sisi Watanzania hatuwezi kununua magazeti ya biashara. Gazeti tunalonunua ni la kweli, kwamba Magufuli amefanya nini na Gwajima atafanya nini. Mimi naweza nikasema kwamba namfagilia sana Gwajima kwamba atapita na Mungu atamsaidia na tutamuombea huyu mama apumzike. Hatusemi hakufanya mazuri, mazuri kweli kayafanya, hamna ambaye hajaona mazuri yake, lakini palipo na mazuri na mabaya pia yapo. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba Chasimba inaweza kuwa mwisho wa maisha yetu kwa sababu ya kumkosa nani? Halima Mdee. Hiyo ni kitu ambayo haiwezekani. Tumshauri tu atakapokuwa amepata uongozi asikimbie kimbie tu kuomba kura. Anapopata zile kura pia akumbuke wapiga kura wake, sio tumpe kura afu akimbie na yeye. Yeye anatakiwa asimame pamoja na sisi kama atakavyochaguliwa. Mimi mwenyewe nitampa kura. Kwa kweli nitamchagua, nimemkubali kwa sababu ni mzee asiyechoka, ni mwanamume shupavu. Mwanamume anajua kukimbia, mwanariadha mzuri tu. Yule baba yuko vizuri kwa kweli. Mimi namwambia kabisa akipata kura za ndio, yani asitusahau kabisa. Yani atukumbuke kwa sababu tunampigania. Mimi mwenyewe namuombea usiku na mchana Gwajima achukue hii sehemu.
Hassan Selemani kutoka Basihaya. Mtaa wetu wa Basihaya au kata ya Kawe, changamoto kuu, kuna mafuriko ikija ya maji hapa kwetu, kuna mafuriko makubwa sana. Na isitoshe tuliwapa viongozi vya vyama pinzani, tukajua labda hawa watakuja kuleta changamoto kubwa katika mkoa au kata hii ya Kawe, lakini cha maana hakuna. Sasa leo hii tunataka tufanye mabadiliko. Kwa mfano kama sasa hivi tuna mgombea ambaye anaitwa Bwana Gwajima, na Gwajima changamoto za huko Basihaya anazijua. Kikubwa mno tunachohitaji, kuna mafuriko yanayohitajika hapo, barabara za kwetu sisi huku Boko mbovu. Unaona bwana? Achana na hivyo, serikali yetu ya mitaa kama pale juu kaingia mwenyekiti wa CCM, sasa hivi serikali inatengenezwa mitaro juu kule inatengenezwa vizuri. Kwa kikubwa kinachohitajika ni maendeleo. Viongozi wetu wanapopata uongozi basi waangalie sisi wananchi wao wanatutekelezea vipi mahitaji yetu, kwa sababu hapa kama unavyoona kijiweni hapa kipindi cha mvua huwezi kupaona hivyo, kunakuwa kuna mafuriko makubwa zaidi hapa, kwamba hata muda wa kukaa sisi hapa kwa kufanya kazi hatuwezi. Umeona bwana? Kwa sasa tunakuta tunawapa watu uongozi, lakini kipindi cha mvua tunapata kero. Umeona? Na sisi ndio wapigaji kura kama hapa sisi hapo wote boda boda hapo Basihaya, na kero kubwa ndio hizo tunazozipata kubwa. Yaani kikubwa ni maendeleo. Yaani changamoto kubwa hapa kwetu barabara, mafuriko kama hivi, mitaro, maji yanayotoka kule Wazo juu kushuka huku bondeni, changamoto kubwa ya muda mrefu. Umeona bwana? Na viongozi, kuna viongozi waliopita lakini cha maana alichokifanya hakuna. 100%, kwa sababu cha kwanza kama Bwana Gwajima yeye mwenyewe kama yeye anajiweza. Yeye mwenyewe kama yeye anajiweza. Kwa mimi kama mimi dereva hapo Basihaya kwa ushindi 100%. Wapinzani kwa safari hii mimi naona bora tucheze tule kanyaga kanyaga. Kanyaga kanyaga ya Diamond.
Jina langu naitwa Paskali Kalengera. Mimi ni mjasiriamali. Kabla sijapata kitambulisho nilikuwa na usumbufu sana, nilikuwa tukisumbuliwa sana. Baada ya kupata kitambulisho kidogo kuna amani. Sisi tulichokuwa tunaomba tutatulie tu kero zetu za hapa, kwa sababu hapa huwa tunasumbuliwa sana na mafuriko ya maji. Tulikuwa tunaomba tujengee shule, hospitali, mtaa wetu wa Boko cha Simba, basi haya cha Simba. Uwezo wa kushinda ninavyoona ni upo, kwa sababu wengi wanapigania sana chama cha CCM. Mheshimiwa Gwajima, nilikuwa naomba tu atutatulie tu kero zetu hizi tulizokuwa nazo, Sana sana ni kero la mafuriko ya maji hapa na kujengea shule na hospitali, na mkaribia 100% kwa mia.
Naitwa Tukone Alfan Mahombo, mjasiriamali. Tunaomba mbunge atakayechaguliwa kwa awamu hii atusaidie kuhusu jambo swala la mafuriko kwa hapa Basiaya. Mafuriko yanasumbua sana, maana kwa kiongozi aliyepita huyu ambaye aliyepita aliyekuwepo, mbunge aliyekuwepo Halima Mdee, anakuja tu kutuchunguza tu kwamba tuko kwenye mafuriko, lakini hakuna msaada wowote anaotupatia. Hatuwezi kujua kama ni yeye au ni ngazi za juu, lakini asilimia kubwa ni kwamba tunamuona tu kwa sura, akiondoka hatujui chochote kinachoendelea. Tunapata athari nyingi mno. Mfano mkubwa, mimi ni mmoja wapo wa wahanga wa mafuriko. Nilipata mwaka juzi yalitokea mafuriko, nikaacha vitu vyangu ndani vikaibiwa wakati nimekimbia mafuriko. Sasa ni jambo ambalo linautesa sana moyo wenu wangu, miaka nenda miaka rudi. Kiasi kwamba hatujui. Sasa tunachomuomba Mheshimiwa mbunge Gwajima atusaidie kuhusu swala la mafuriko hapa Basiaya. Gwajima ni lazima akubalike tu kwa watu wote, kwa sababu tunataka tuangalie matunda ya mgombea mwingine, maana huyu aliyepita hatujaona matunda mengi. Tunachomuombea Gwajima ni kwamba awe makini, asiwe kama mbunge aliyepita.
Athmani Kambi ni mkazi wa Bunju B, kata ya Mabwe, wilaya ya Kinondoni. Mheshimiwa Gwajima. Gwajima kwa kipindi hiki CCM hawakukosea. Hata ukicheki kwenye kura za maoni alikuwa ni mtu wa tatu. Lakini CCM walivyokaa, walivyoangalia, wakaona kwamba Gwajima anafaa. Cha kwanza ni muongeaji, cha pili ni mtu wa dini ambaye anajua imani na anajua utu ni kitu gani, anakutana na makundi tofauti tofauti. Sasa ilipelekea kwamba CCM wakaona kwamba yule ni mtu sahihi ambaye anaweza kulisimamia jimbo la Kawe. Tukizungumzia Halima Mdee, Halima Mdee kapewa nafasi sasa hivi awamu ya 10, yani vipindi viwili, miaka 10. Lakini cha maana hakuna alichokifanya zaidi akisimama kwenye majukwaa ni kutukana, kuikashifu serikali. Sasa unaikashifu serikali, serikali hiyo hiyo ndio inatuletea sisi maendeleo. Serikali hiyo hiyo inatutengenezea sisi barabara. Serikali hiyo hiyo watoto wetu wanaenda shule bure. Serikali hiyo hiyo ambayo sasa hivi madarakani ndio mtetezi wa wanyonge, na kweli Mheshimiwa Magufuli mtetezi wa wanyonge. Kuna sehemu kulikopo na ufisadi. Ufisadi ulikopo mkubwa katika taifa letu hili, hela zikopo kwa wananchi, lakini mheshimiwa anavyojidi kupambana, Mheshimiwa Magu, kwamba anajua kabisa Tanzania inatakiwa ifike sehemu gani. Na ndio maana tumepiga hatua kutoka tuliokuwepo chini, sasa hivi tupo katika uchumi wa kati. Mimi na imani kwamba Mheshimiwa Magufuli atapita kwa kishindo na Gwajima atapita kwa kishindo. Anajitambua, anajielewa Gwajima, anastahili kuwa kiongozi wa jimbo la Kawe.
Gwajima, yani Gwajima kwanza ndo namkubali, yani mwanachama wake mzuri tu. Yani hata maisha ndege tukicheza hadi barabarani mimi napita kwamba Gwajima lazima apite. Kiukweli kama wananchi tuchague chama hiko. Kwanza yani chama tawala tukikipigia, sasa tunafanikiwa vizuri tu. Naitwa Edi Hoseni, ni mkazi wa Bunju B. Ni kiukweli kabisa kama chama chetu cha CCM mimi nakikubali na uongozi wote nimeukubali. Kwa sababu kama huyu Halima Mdee kiukweli kabisa hajatufanyia vizuri kama barabara yetu ya Mabwe mpaka sasa mashimo kibao. Yaani hamna kizuri, hamna msaada wote, kila siku yeye anaenda jela. Sasa tufika tusaidia sisi wananchi. Na huyu nani huyu Suzi Masawe, sisi tulimpigia kula kipindi kile. Lakini alishindwa kutufanyia vizuri. Lakini kwa Gwajima na huyu Obama, sasa kweli namuelewa, na kama Magufuli mimi namuelewa vingi tu, kuna vingi vingi kavifanya mimi navielewa. Sababu barabara zipo vizuri. Yaani kila kitu sasa napata vibali. Mwanzo tulikuwa kuna kimbizana, lakini tangu Magufuli aje, sasa hivi tukimwona polisi tena nalikimbilia. Naona kama yani sasa hivi tulikuwa naona kweli serikali yetu, lakini mwanzo kiukweli tulikuwa tunapata tabu. Watu wa machepe, yani tulikuwa tunapata tabu. Yani sasa hivi tumepata uhuru. Kwanza kikundi chetu kinatusaidia vizuri alivyotuweka vikundi. Sababu kama sasa hivi watu wenyewe tulikuwa na shida, tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe, na sasa hivi hatupigani wala hatuna ugomvi. Yaani kiukweli sasa hivi anatusaidia vizuri, na naomba tushirikiane nao na tutawapa kula wote, tampigia Magufuli. Naona kama Mheshimiwa Rais, yani kuhusu kupita mimi kwangu mimi uhakika. Sababu kama sisi wenyewe huku hamna mtu anamkataa, hata mimi nilipopita hamna mtu anamkataa. Amfanya vizuri kiukweli. Ila huwezi kuvijua sasa hivi uzuri wake kwa haraka haraka. Lakini kama sisi tunavyojua sisi, hata mzazi wetu yeye anapambana kwa tabu, lakini baadaye mnakuja mnakula vizuri. Na kama miaka ya mwisho kweli, mara kwa watu tulikuwa tumesema ah, huyu vipi anatubana, akiwa sasa hivi tumeona umuhimu wake. Hadi barabara kiukweli kila kitu mimi nikiangalia yupo vizuri.
Abdalla, mkazi wa Mabwepande, mfanyakazi wa hapa Kidela Association. Mimi kama mimi, muono wangu, viongozi kibao washapita na washatuahidi mengi sana, kama barabara ya Mabwe hii. Unaona bwana, barabara ya Mabwe hii sasa hivi ina mashimo mashimo kibao. Walivyokuwa naomba kula au wakati wa kampeni walikuwa wanasema au barabara, maji tutakuleteeni hivi na hivi, maneno kibao. Ujue mtu anavyoomba kula ana maneno kibao, matamshi mazuri tu. Sisi wengine tunaitwa soft language, yani Kiswahili kizuri tu.
Anaongea, bwana, mimi nitakufanyeni hivi, nitakufanyeni hivi. Matokeo yake akipata kile cheo hatutekelezei mahitaji yetu. Sasa mimi kama mimi naombea hawa viongozi wetu hawa, kuna huyu Obama, unaona bwana, na Gwajima, kama walichokizungumza cha kweli, sisi tunataka tukione mbele yetu. Wasiongee kitu kipindi wanaomba tu, ili mradi wafanikiwe wao.
Anaitwa Kuki Kefa, ni mkazi wa Bunju kwa Kidela. Sisi ni vijana wachimbaji wadogo wadogo. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunakimbizwa, hatupati haki yetu, lakini toka aingie rais wetu John Pombe Magufuli, sasa hivi haki tunaona tunaipata. Polisi walikuwa wakija kutukimbiza, sasa hivi hatukimbizi. Na sasa hivi maisha yetu kidogo, wachimbaji wadogo wadogo, nahisi yanaenda vizuri kama alivyosema Magufuli, kila mtu atapata haki sawa. Na hili naliongezea kwa wagombeaji wengine wanakuja kama Gwajima na Mzee Obama, basi alivyotukumbuka Baba Magufuli, na wao wawe bega kwa bega na sisi wachimbaji wadogo wadogo, ili tuzipate haki zetu za msingi kama wanavyopata watu wengine.